Habari yenu mashabiki zangu, mnaendeleaje? Lady and gentlemen, how are you? Good evening guys, I think everybody is okay. Kuna kitu nilikuwa nataka niwaambie baadhi ya watoto wangu wa kike, watoto wazuri, watoto wa 2000 ambao wanafikiria kuolewa ni tako, kufanya surgery. Pako baadhi yao wanafanya surgery, hata wale ambao wana tako la original, haijalishi. Kuna wale ambao wana rangi, kuna wale ambao wana macho manene, sijui uzuri wote kwa mwanamke ni uzuri tu. Sikia niwaambie watoto wangu, wanaume hawaoi kwa sababu ya uzuri. Uzuri ni kivutio, utapita, watatutoa macho, watakutamani, watakuchezea ndeni, watakubwaga, watakutupa. Kwa hiyo support to be careful, msijiachie sana mkafikiria kutongozwa ni kupendwa. La hasha, kutongozwa ni kutamaniwa. Niwaambie vigezo vya wanaume wanavyovitaka kwenye ndoa. Kigezo cha kwanza, heshima. Kigezo cha pili, utulivu. Kigezo cha tatu, upendo. Kigezo cha nne, ushirikiano na mume wako kuhusu uchumi, kuwa na akili ya maisha. Kigezo cha tano, uaminifu. Kigezo cha sita, usafi, ndugu zangu, ni lazima. Kigezo cha saba, kujua mapenzi. Kigezo cha nane, kujua kumpikia mume wako chakula kizuri. Mpo watoto wangu, watoto wazuri? Basi kwa hiyo mjue kama kuolewa kuna vigezo. Kuolewa sio tako, una just lost your time. Sababu wanaolewa wengi wao huko kwenye ndoa hawana tako, wana tako za Kihindi, ila wanajenga ndoa zao na wanaheshimiwa na waume zao na wanapendwa, wanadekezwa, wanazaa watoto, maisha yanakwenda. Kwa hiyo usiweki kwenye akili yako kasema acha niharibishe hela yangu nikafanye surgery ndo nitapendwa. Hiyo hela nunua kiwanja, siku utazeeka upate pa kulala. Don't make any mistake guys. Msifikiri hicho kitu sana, na washauri watoto wangu, watoto wazuri, sababu mnajiachia sana baadhi yenu. Pako hata wengine wanaingia kwenye media nakwambia mwanamke mzuri ndo anaolewa. Nani alikwambia? Nani alikudanganya? Mama lao anasema kuna vigezo vya kuolewa, ndo kama hivyo nime.